Ile mkutano ya jana ya Azimio yenye rafiki yangu Injinia Raila Amolo Odinga, mwenye ni injinia kama mimi, wacha kuunganisha mawaya. Unajua Raila ni mkarabati tu kama mimi. Hiyo rally ya jana mwenye kusponsor ni mtu anaitwa Muo Kenyatta na Uhuru Kenyatta, hawajakubali ya kwamba walishindwa. Number one, lazima bei ya maziwa ifike 70 shillings kwenda juu, na hakuna kuongeza bei kwa retail, itabaki pale pale. Number three, mambo ya uchaguzi lazima tuambiane ukweli, ni nini ilifanyika, nini ilikuwa inaendelea, nani alikuwa anapanga. Number four, mlikuwa ndaa kuua Chebukati kwa namna yoyote ile, ni Mungu alimuokoa. Hata ile vita ilifanyika Bomas, ni Mungu alifanya hiyo vita ifanyike, ndio Chebukati hakupata kuuliwa. Hata angesonga hiyo kitu direct, mlikuwa mmeweka snipers wampige risasi, kwa sababu alikataa mambo yenu. Number five, bei ya unga, bei ya kila kitu, mafuta nini, tunajaribu kusukisha. Give us a break. Hiyo upuzi yote mnalipa watu, na mimi nataka niambie wananchi wale walienda kwa mkutano jana, mkiitwa ile mkutano ya Sunday, najua mnalipwa 300, 200, wengine 500, wengine wanaponea hapo, wakipewa milioni 2 wanatumia yenye wanatumia. Chukueni pesa, lakini Kenya ni yetu sisi wote. We must reduce our prices, we must work hard, na tujue hao mabwenyenye lazima wakae nyumbani na lazima mlipe ushuru, na hii Kenya lazima iendelee. But I want to tell you, Uhuru Kenyatta, we are not fools. Wewe na ndugu yako Muo Kenyatta, you have about half of resources in this country, lakini hamwezi kututisha na ujinga. Sisi ni watu tumetoka kwa kichaka, mlikuwa na system, mlikuwa na serikali, mko na polisi, mlikuwa na nini na kina Kibicho na kina Matiang'i na kila mtu. We want to tell you, give us a break.